Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni wakati mwingine ambapo ninakukaribisha tena katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, kipindi ambacho kimekuwa kikujia kutoka katika studio zetu za Hope Media NGBF, na ulioko pamoja nami katika masaa haya na wakati huu si mwingine, ninaitwa Elifuraha Joseph Msese, mchungaji wa mtaa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Betheli mjini Geita. Lakini pamoja nami jioni ya leo kama kawaida nina wageni ambao wamejiunga pamoja nami katika kipindi hiki. Mgeni wa kwanza ninaye Pastor Gwirisha Mjema, ambaye yeye ni mchungaji anayechunga katika mtaa wa Gosheni katika mji wa Geita. Pastor Gwirisha, wasalimie na upende kutoa salamu kwa mpenzi mtazamaji.
Habari ya jioni mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi hichi kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Naam.
Bwana akubariki sana.
Asante sana Pastor Gwirisha, karibu katika kipindi chetu jioni ya leo.
Asante sana.
Pastor Brian naye pia tunaye katika kipindi hiki katika muda huu.
Amen.
Pastor Brian anatokea katika mtaa wa Mission, mji wa Sengerema.
Mission.
Pastor Brian, ni nafasi yako kumsalimia mpenzi mtazamaji.
Leo tena ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nikukaribishe sana katika kipindi chetu, na mpenzi mtazamaji yuko tayari kwa ajili ya kukutana na Mungu kupitia somo la leo.
Asante. Asante sana mchungaji.
Kabla hatujaanza kipindi chetu, basi ninapenda nikualike mpenzi mtazamaji uungane pamoja nasi ili tuweze kufungua kwa ombi. Na tunapofungua kipindi chetu basi muda huu ninamwalika mchungaji Brian Abdalla kwa ajili ya kutuongoza kwa ombi.
Basi nikusihi mtazamaji tuweze kuomba tena. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, ni kawaida yako kuzungumza nasi masaa kama haya kila siku. Ninajua hata leo tena una kitu unatamani kutuambia. Ninaomba utuambie watoto wako, na tuko tayari kukisikia. Tusaidie na ruhusu Roho wako Mtakatifu amfunulie yule anayesikia na hata sisi tunaoongea hapa. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina.
Karibuni sana pia wachungaji katika kipindi hiki.
Asante sana. Asante.
Binafsi ninafurahishwa sana na uwepo wenu katika kipindi hiki na ninapata mengi na mazuri kutoka kwenu. Ni imani yangu ya kwamba hata mpenzi mtazamaji naye anaendelea kubarikiwa hasa na kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia.
Amen. Amen.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mwongozo wa Kujifunza Biblia ambacho kimetayarishwa kutoka katika studio zetu za Hope Media NGBF. Na katika muda huu nipende kukupeleka katika somo la jana ambalo tulikuwa na kichwa kinachosema kumpa Mungu utukufu. Kumpa Mungu utukufu. Na jambo ambalo tuliliangalia katika siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano, ilikuwa tunaelekezwa namna ambavyo tunaweza tukampatia Mungu utukufu katika maisha yetu.
Yes.
Lakini tukaona namna ambavyo miili yetu inatumika katika kumpatia Mungu utukufu, na tukasema maisha yetu yote yanatakiwa kusalimishwa kwa Yesu.
Utukufu.
Maana lolote tunalolifanya tunapaswa tulifanye katika utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo swala la kumrudishia Mungu utukufu halina vipengele.
Yes.
Halina mipaka kwamba Bwana, kwa hiki nitamtukuza Mungu mpaka hapa, kuanzia hapa, hapana.
Hapana.
Kwa hiyo swala la kumtukuza Mungu ni swala ambalo linagusa nyanja zote za maisha. Na kwa sababu hiyo basi somo la jana ninapenda namna ambavyo linatuelekeza katika somo la leo ambalo tulisema somo la leo lina kichwa kinachosema ushindi, washindi wa ufunuo. Washindi wa ufunuo. Ni kitu fulani kimekaa kwa namna fulani hivi. Hapa kuna maneno mawili.
Yes.
Neno la kwanza Kuna washindi.
Ni washindi.
Neno la pili kuna ufunuo.
Ufunuo.
Sasa nataka Pastor Brian, mtu anapokuambia washindi ama mshindi,
Yes.
Mshindi.
hivi unaelewaje? Yani kitu gani kinakuja kwenye akili yako kwamba hivi hawa washindi ama mshindi ni mtu wa aina gani, ni mtu wa namna gani, ana sura gani, ni mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, hivyo.
Insaji mshindi hatuwezi kumweka kwenye taswira ya rangi kwamba labda ni hivi ni hivi ili uwe mshindi uwe mweupe na nini.
Naam.
Ninachoweza kusema mchungaji ni kwamba mshindi hawezi kushinda kama hajakuwa na bato hapa nje, hapa nyuma.
Naam.
Pambano.
Pambano. Yes, nashukuru mchungaji Gurisha. Yani lazima kuwe na pambano ambalo huyo mtu amepambana, amepambana mpaka anaenda kushinda. Na leo duniani kuna mapambano mengi sana, inaweza kuwa mpira na labda ngumi, mashindano mbalimbali.
Na mashindano mbalimbali.
Sasa pale tunapataga washindi. Kwa hiyo tunapokuja kwenye muktadha wa kiroho, yani huyu mtu alikuwa ni kwenye pambano la kiroho, na hilo pambano la kiroho ni nguvu mbili zilizokuwa zinamvuta.
Mbili.
Ilikuwa ni nguvu ya shetani na nguvu ya Mungu. Sasa anapokuwa mshindi, maana yake ameshinda katika nguvu ya Kristo, yani amekataa hila za muovu.
Naam. Na unajua unapokuwa kwenye mashindano kuna mambo mengi, na moja kati ya vitu ambavyo unakutana navyo, unakutana na mashabiki wengi au anazungumza. Mfano tu mzuri katika kwa mfano nchi yetu ya Tanzania, kwa wale ambao wanafuatilia sana mambo ya mpira, utagundua kwa mfano Simba na Yanga, labda timu moja imeshinda nyingine, unaona watu wanakosa amani kabisa yani.
Yes. Yes.
Unaona watu yani wakifungwa, wengine wanaumwa, wengine wanazimia, wengine yani hata mtaani wengine wanakufa, wanapoteza maisha kwa sababu tu ya aina ya ushabiki.
Wengine hata wanakufa.
Lakini wale wanaoshinda, nilikuwa nafuatilia wakati fulani hawa wanaoitwa wasemaji, afisa habari wa timu. Siku moja timu fulani ilishinda, nikawa napita kwenye mitandao ya kijamii nikaona anasema, bwana wana Simba leo tutaamka saa 4.
Saa 4.
Yani ni kama tu analizungumzia kuonyesha furaha ya ushindi, lakini haimaanishi kwamba wataamka mlio, maana kiukweli watu wanatakiwa kuingia katika majukumu.
Ile furaha ya ushindi.
Yes.
Kwa hiyo kuna ka feeling, kuna hisia na msisimko ambao unapatikana mtu akiwa anaposhinda.
Ya ushindi. Yes. Mtu anaposhinda. Yes.
Na wengine unakuta pia wakishinda wanalia mpaka machozi ya furaha.
Yes.
Unaona wanariadha wakiwa kwenye Olympics wanalia mpaka machozi ya furaha. Sasa Pastor Gurisha, labda utuelekeze kutuonyesha hivi ufunuo, neno ufunuo kwa haraka linapokujia kichwani unaelewa nini?
Asante. Labda mimi nitokee hapo kwenye ushindi alafu niingie mpaka kwenye ufunuo kidogo kwa uchache.
Karibu sana, karibu sana. Karibu.
Mshindi ni mtu ambaye amefaulu katika jambo fulani bila kujali ya changamoto anazokutana nazo. Na kwa kawaida ushindi uko mwisho, sio mwanzo. Watu wanashinda mwisho. Kwa hiyo tunapofanikiwa kupambana kama ambavyo ameongelea mchungaji Brian, na mwisho kabisa tukaendelea kusimama, basi sisi ni washindi. Lakini kwa habari ya ufunuo, ufunuo tumegusagusa hasa sana. Ni mtu ambaye amepokea maono au ameonyeshwa vitu fulani ambavyo huenda vikawepo mbele au vikawepo karibu na kutokea. Kwa hiyo washindi wa ufunuo ni wale ambao sasa katika ufunuo kuna mambo. Ufunuo pia ni kitabu ambacho kinajaribu kueleza washindi kadhaa au namna ambavyo watu wanaweza kuwa washindi. Na ndio maana ninakurejesha pia katika kitabu chetu, fungu letu kuu ile Ufunuo ambao tumekuwa tukisoma 14:12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa tuliangalia kwamba subira ni mtu ambaye kwenye subira mtu anaweza kuvumilia Anaweza kukaa kuvumilia changamoto, shida mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo anajaribu kuongelea washindi ambao hawa katika kitabu cha Ufunuo ambao wameweza kushinda. Ndio katika fungu letu kuu linaongelea hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Na mwandishi wa lesoni yetu anaanza na hiyo pia. Amezungumza hasa sana katika hao wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa hawa ni wapi? Ni ndio hao washindi wa Ufunuo ambao waliweza kuvumilia katika vitu vingi sana licha ya changamoto, lakini bado waliibuka kuwa washindi. Na ndio ambao hao wanazungumziwa katika kitabu cha Ufunuo, wenye subira ya watakatifu waliweza kushika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Watakatifu. Na anasema Biblia inasema avumiliaye mpaka mwisho ndiye
Ndiye.
Atakayeokoka.
atakayeokoka. Pastor Brian, una jambo gani la kutilia mkazo hapo?
Ndio. Kwanza mimi niende moja kwa moja kwenye fungu la Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12.
12 ambalo ndilo fungu la kukariri kile yeah.
Ambalo ndio fungu linalotuongoza siku ya leo. Na ni kama mwandishi anajaribu kutuambia kuhusu kipengele cha imani ya Yesu. Mtazamaji atakumbuka siku ya kwanza tunaanza ni kama tulitaja vipengele vinne kwenye hili fungu.
Naam.
Ina maana kitu pekee nilichojifunza hapa, huyu mtu aliye mshindi ni kwamba pambano lake kubwa kwa kukubali wapi asimame lilikuwa ni pambano la kusimama katika kweli. Na hili pambano la kusimama katika kweli lilikuwa ni pambano la kushika amri za Mungu.
Za Mungu.
Ndio maana fungu linasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao. Yaani neno washindi ni kama akatumia watakatifu wa Ufunuo. Yaani watu walioshinda kwenye hilo pambano la ushikaji wa amri za nani?
Naam.
Za Mungu.
Za Mungu.
Na kipengele cha mwisho anasema imani ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Ina maana katika hilo pambano yani kama kuna imani ya Yesu, maana yake kuna imani ambayo sio ya Yesu.
Sio ya Yesu.
Kwa hiyo huyu mtu aliyekubali mpaka akawa mshindi alikataa kubaki katika imani ambayo sio ya Kristo. Kwa hiyo aliishikilia. Na unajua mchungaji Msese, kwenye kushikilia kuna wakati unalia.
Naam. Nataka sasa hapo unapotaka kuelekea, yani uende kwa mkazo wa hali ya juu ili mpenzi mtazamaji naye anapofuatilia aone jinsi ushindi ambavyo unaweza pia ukamwelekeza kwenye kupitia wakati fulani au manyakati ngumu.
Sawa. Yes. Yes.
Karibu basi.
Kwanza niseme kwamba ushindi sio rahisi. Yaani sio kitu kinachopatikana chepesi. Na ikiwa kama ulikuwa kwenye mashindano na ukapata ushindi kwa urahisi, hayo hayakuwa mashindano. Yaani kuna kitu ulikuwa unafanya. Lakini swala zima la ushindi, nirejee kwenye imani ya Yesu.
Naam.
Kwa sababu huyu mtu ameamua kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akakubali kuenenda kwenye sheria na maagizo ya Mungu aliyoyatoa.
Naam.
Kwenye kukubali kumfuata Yesu, kuna watu kukutenga, kuna watu kukusema vibaya. Yaani kuna wakati wanakuambia, huyo bwana anajikuta msabato, anajikuta amemfuata Yesu. Yaani kuna vikauli fulani vya dharau, yaani vya kejeli, kwamba na yeye siku hizi anajikuta ni wa kiroho, lakini tunamfahamu maisha yake.
Vya kejeli. Naam. Anajikuta.
Yaani kuna namna. Ukiachana na hivi vikejeli, kuna wakati unaweza hata umemfuata Yesu unafukuzwa hata kazi kwa sababu umekubali kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yesu. Naam.
Sasa ninaongelea habari ya ushindi. Yaani ushindi unaozungumziwa hapa ni mtu aliyepambana, zile amri zote amezishika na Yesu akamshikilia, akaenda naye kusimama katika imani ya Yesu mpaka siku anasimama ya kwamba huyu ni mshindi wa kitabu cha Ufunuo. Uliuliza kitu, niongezee kusema kwamba Ufunuo Wagiriki wanatumia apokalipsis. Yaani ni kitabu kilichokuwa kinawaandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili.
Yesu Kristo. Naam.
Kwa hiyo wanapokuja kufunuliwa, wanaonekana ni washindi, maana yake walipambana kushika imani ya Yesu, walifuata sheria na maagizo, baadaye wakashinda na Yesu akawachukua, hawa wakawa ni washindi.
Sana sana. Mpenzi mtazamaji, haya ndio mambo mazuri ambayo yanapatikana katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Yaani Biblia ni tamu, Biblia ni nzuri, Biblia ina mambo mazuri sana kwa ajili ya kutusaidia katika maisha. Na niko nami Mchungaji Elifuraha Msese kutoka katika mtaa wa Betheli Geita, lakini studio zetu hapa tunaye Mchungaji Gurisha Mjema kutoka katika mtaa wa Gosheni pale Geita, lakini pia Mchungaji Brian
Ndio.
Amen.
Abdalla kutoka katika mtaa wa Mission pale Sengerema. Sasa wachungaji, nataka mnisaidie jambo moja hivi.
Sawa.
Unapoangalia maisha ya Yesu
Yes.
ni kama vile kuna hatua alizipiga na akashinda.
Oh yes.
Maana ukiangalia Yesu alikubali kushuka, akadharauliwa. Biblia inasema alikuja kwa namna ya mwanadamu, kiasi ambacho kwa hadhi yake aliyokuwa nayo, unajua yule ni mwana wa Mungu, mwana wa mfalme, ana milki yote.
Yes. Ni kweli.
Alihusika katika uumbaji na akahusika kwa mambo karibia yote.
Yote.
Tuseme kwa mambo karibia yote, kwa mambo yote. Sasa huyu Yesu ambaye yuko katika picha hii, lakini anashuka kwa namna ya mwanadamu, tena sio mwanadamu wa fahari, kwa mwanadamu aliyedharauliwa,
Hali ya chini kabisa.
Yes.
wa hali ya chini ya kukataliwa kabisa. Na unamuona hatua kwa hatua akiwa anapitia stages mbalimbali ambazo mwanadamu anapitia. Maisha ya mwanadamu ambaye mwanadamu wa kawaida anayapitia. Tena si ajabu wengine au mwingine mwanadamu wa leo hayapitii maisha ya kawaida, kwa mfano kwenye uchumi aliyoyapitia Yesu. Maana kwa mfano leo utakuta wengine ni watoto wa matajiri, lakini Yesu alikuwa ni mtoto wa nani?
Wa maskini.
Wa mtu wa kawaida, wa carpenter, fundi seremala.
Tena fundi seremala.
Na unakuta Yesu naye anapitia kwenye channel hiyo. Kwa hiyo ila anapoendelea na maisha yake ya utume, unamkuta Yesu anajaribiwa, anashinda. Anaingia katika jaribu lingine, anashinda. Anaingia katika mtego, anashinda. Sababu inayotufanya sisi leo kama Yesu ni kielelezo kwetu, sababu inayotufanya tushindwe kufanya kile alichokifanya na kushinda kile alichoshinda ni nini?
Nafikiri ni kutoa utegemezi wetu kutoka kwa Mungu.
Naam.
Umemgusia Yesu Kristo. Maelezo ya Pastor Brian kana kwamba anatuambia kama hakuna ushindi kama hakuna pambano. Nimejaribu kumsikiliza kwa umakini sana katika maelezo yake, na ndivyo Yesu alivyofanya. Biblia inasema tena zaidi ya hayo tunashinda, zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Aliyetupenda
Aliyetupenda ni nani? Tunarudi pia ni Mungu kupitia kwa Yesu Kristo.
kwa Yesu Kristo.
Sasa kitabu cha Waebrania 4:15-16 inasema ya kwamba kwa kuwa hakuna kuhani awezaye kuchukuliana nasi katika mambo ya udhaifu yetu.
Naam.
Na ni sasa na fungu lilisema ya kwamba alishuka katika hali ya chini kabisa. Na sasa yeye kama ni kuumia, Yesu alishaumia.
Labda mchungaji ungelisoma ili mtazamaji ajue vizuri.
Alielewe vizuri.
Naam.
Asante sana. Anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote.
Yote.
Na Biblia inasema bila kutenda kufanya dhambi. Sasa kama Yesu aliweza kujaribiwa katika mambo yote, na ndio maana nimesema yani kama ni njaa, Yesu anaijua njaa kuliko sisi. Kama ni kuumia, Yesu ameumia. Kama ni kukataliwa, amekataliwa. Kama ni kudharauliwa, amedharauliwa. Na yeye yote aliyavumilia akashinda. Umeuliza swali kwamba sasa sisi tunawezeje kuwa washindi? Wengine wanakata tamaa njiani, wengine wanahisi kushindwa, lakini hili fungu linatupatia ujasiri. Tunaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo, anaweza kuchukuliana, ni kuchukua hali yetu ya udhaifu kuifanya kuwa yake. Yaani maana yake ni katika lugha rahisi, kuchukua udhaifu wetu kuukumbatia Kuchukua ni kama wake. Sisi marafiki wa duniani, Pastor Msese, wewe ni rafiki yangu.
Naam.
Unaweza ukaona mimi ninaumia, ni kweli ukanionea huruma, lakini usiweze kuchukua maumivu yangu. Au Pastor Brian akaona kwa kweli ninateseka, ananionea huruma, magonjwa ameniandama, lakini hawezi kuchukua. Ila Yesu akikuona unaumia, anaweza kukubeba wewe na maumivu yako.
Anakuhurumia na anakuchukua na maumivu yako.
Na ndio maana sasa ili tuwe washindi kabisa kwa 100% ni lazima huyu mwanadamu aweze kumtegemea Mungu ambaye anaweza kuchukuliana na mambo yetu. Sasa hili fungu mwisho linatoa wito, basi tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri.
Basi
Ujasiri ni ujue washindani ni majasiri.
ni majasiri.
Mpambanaji huwezi ukafika katikati ya pambano ukaanza hata kama unalia lakini bado mapambano yanafanyeje? Yanaendelea. Na ndio maana Paulo anasema kwamba vita nimevipiga, imani nimeilinda.
Piga ilinda.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba sisi tuna nafasi ya kushinda, lakini haitoshi, pia sisi ni washindi.
Asante sana Pastor.
Amen.
Kuna jambo pia la msingi hapa. Nimepata swali la muhimu sana. Kuna hii dhana watu wamekuwa nayo na watu wanakuambia, Bwana Yesu yule alishinda kwa sababu alikuwa na uungu ndani yake. Kwa wakati mwingine alipojaribiwa aliruhusu nafasi ya uungu ichukue, ifanye kazi ili majaribu yasiwe mazito. Unazungumziaje uungu wa Yesu na majaribu yake na ubinadamu wake na majaribu aliyoyapitia? Je, ni kweli Yesu alivyopitia majaribu? Maana fungu katika sura hiyo ya 4:14 hadi 16 Waebrania anasema alijaribiwa sawa na sisi tulivyofanya nini?
Tunavyojaribiwa leo
Tunavyojaribiwa. Lakini watu wamepitia kwenye mgongo kwamba sisi tunashindwa kwa sababu Yesu yeye alikuwa ni Mungu 100%.
ni Mungu. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuja duniani alikuwa ni mwanadamu. Elewa hili. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 19, Biblia inasema ya kwamba hakuna mwanadamu atakayeweza kumuona Mungu
Naam.
akaishi, kwa sababu ni mdhambi. Hata Kutoka 33 hivyo hivyo. Nataka uelewe maana yangu ni nini. Mungu anapoamua kuja duniani, maana tunamleta Yesu ili wamwelewe.
Naam. Naam.
Kitabu cha Mika sura ya 1 mstari wa 2 anasema, sikilizeni e dunia na watu wote wakaao humo, tazama Bwana Mungu kutoka mahali pake patakatifu anakuja kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka.
Naam.
Mika 5 anasema atakuja Bethlehem Efrata, atazaliwa hapo. Maana yangu ni kwamba katika huu mtiririko wa Mungu kuja duniani, anapokuja, kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14 anasema naye akatwaa mwili wa kibinadamu akawa kama mwanadamu. Kitabu cha Wafilipi 2:6 inasema naye akatwaa namna ya mtumwa akawa kama mwanadamu, yani mfano wa mwanadamu.
Kwa mwanadamu. Naam.
Maana yangu ni nini? Mwili aliochukua Yesu ni mwili wa kibinadamu ambao hata sisi tunao.
Naam.
Ukisoma hapa lesoni ni kwa sababu Mungu, yani Yesu alipokuja hapa, huyu mwana hakuacha kumtegemea baba yake. Maana yangu ni nini, Pastor Msese?
Naam.
Yesu alishinda kwa sababu alikuwa na mahali pa kutegemea. Alikuwa connected na Baba. Ili tushinde, tunaambiwa tunapaswa tuige. Iweni na nia ile ile,
Ilikuwa ndani ya Kristo.
Aliyokuwa nayo.
ile spirit ya Yesu ya kuwa connected na baba yake. Sisi tuwe connected na Yesu ili tupate ushindi.
Kwa hiyo kuna shida hapo.
Yes.
Yaani wakati Yesu yeye anatamani kutuunganisha, sisi hatutaki kuunganishwa naye.
Yes. Kabisa.
Maana anasema njoni kwangu, njoni, come on, njoni kwangu.
Sasa wakati yeye anatoa wito wa kuja, sisi ni kweli tunakuja, lakini kama vile tunakuja tukiwa na tuna sita sita, lakini pia tukiwa na malengo tofauti.
Tuna sita sita.
Tuna mlengo tofauti kwa Yesu kutoka kwenye mlengo wake katika maisha yetu.
Yes.
Muda wetu umekimbia sana Pastor Gurisha. Kwa dakika moja unaweza ukasemaje hapo tunapoelekea kufunga kipindi chetu?
Tukimtazama Yesu, yeye mwenye kuianzisha na kuitimiliza imani yetu, tuwafanya vyema.
Barikiwe sana. Na Pastor Brian kwa dakika moja tunapofunga.
Ikiwa mtazamaji anataka kuwa mshindi, hakuna ushindi utakaopatikana kwa nguvu zake. Arudi kwa Yesu, akae miguuni pa Yesu, atashinda.
Asante sana, Mungu awabariki sana wachungaji, nimefurahi kuwa nanyi katika kipindi cha leo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nipende tu kuhakikishia kwamba Mungu aendelee kukubariki sana. Siku ya kesho tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kujadili, kujifunza zaidi, kuona kile ambacho tumekuwa tukikiona kwa wiki hii nzima hivi, tumeona nini katika ufupi wake na mapana yake.
Amina. Nzima. Amina.
Lakini ni imani yangu ya kwamba Mungu ataendelea kukubariki pale ulipo, na nikukaribishe kesho wakati na muda kama huu. Kaa katika runinga yako ukisubiri kabisa kubarikiwa na kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Endelea kufuatilia matangazo kutoka katika Hope Channel Tanzania, na ni imani yangu ya kwamba utaendelea kubarikiwa na vipindi vinavyofuata.
Amina. Amina.
Ulikuwa nami Mchungaji Elifuraha Joseph Msese kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Betheli, lakini nikiwa pamoja na Pastor Brian Abdalla na Mchungaji Gurisha Mjema. Na tunapoenda kufunga kipindi chetu, basi inamisha uso wako na tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu unayewapa watu kushinda. Tamanio letu ni kushinda dhidi ya mwovu shetani.
Amen.
Kabisa.
Tusaidie sisi, msaidie mpenzi mtazamaji, ili siku utakaporudi, watakapotangazwa washindi, nasi tuwe wamoja wao.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Barikiwe.
Nimefurahi kuwa nanyi katika jioni leo.
Amina.